Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Ikiwa leo ni siku ya Alhamisi ya tarehe 19 mwezi wa tatu, yani March mwaka 2026, ni sawa kabisa na tarehe mosi ya mwezi wa Shawwal ya mwaka 1447. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kumaliza mfungo wa Ramadhani tukiwa tuko wazima wa afya. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atakabali juhudi zetu chache tulizozifanya kwa ajili yake, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala yaandike majina yetu katika wale ambao wamesamehewa madhambi yao mwaka huu uliomalizika baada ya Lailatul Qadr. Kuna jambo nataka kulizungumza kwa dakika chache insha Allah, sitachukua muda wenu mrefu, lakini malengo ya mazungumzo yangu haya ni nukta mbili. Nukta ya kwanza ni kupeana taarifa kwa umma kwamba Ramadhani imemalizika na mwezi wa Shawwal umeingia. Lakini kwa nini taarifa hii haikuenea kama ambavyo tumezoea mashehe zetu wakubwa wanaotutangazia kwamba mwezi umeonekana popote duniani kwa mujibu wa msimamo wetu? Hatukuona kututangazia jambo hili. Kuna kitu cha kukizingatia hapa na kukielewa. Nimezungumza na baadhi ya mashehe kuwa je, taarifa wamezipata za kuonekana mwezi au hawakuzipata? Kwa sababu taarifa zimetufikia, mwezi umeonekana katika nchi ya Afghanistan, kadhalika vile vile katika nchi ya Mali, kadhalika vile vile katika nchi ya Niger. Na taarifa hizi tumezipata kutoka kwa watu masha Allah, ima wako katika maeneo hayo au ndugu zao wapo katika maeneo hayo, ingawa wao wengine wako katika nchi za South Africa, kadhalika wengine wako katika nchi za Saudi Arabia na maeneo mengine, lakini ni taarifa za uhakika zimekuja kwetu, zimetufikia. Sasa kwa nini mashehe hawakututangazia? Inavyoonekana mashehe mwanzoni walipata taarifa mwezi hakuna, kwa hivyo mapema tu magharibi au usiku mwanzoni wakatangaza kwamba mwezi haukuonekana pahala popote. Lakini mashehe kadhaa niliozungumza nao wameniambia kwamba taarifa walizipata kuchelewa, lakini wamezipata usiku sana kuchelewa. Lakini pamoja na hayo, inaonekana kuna pointi ambayo tunatakiwa tuielezee umma wa Kiislamu inayosababisha mashehe hata wakipata taarifa kuchelewa wasiwaambie watu, kwa sababu ilivyo, hata kama taarifa tumeipata kwa kuchelewa, tukiamka asubuhi tunatakiwa tuwaambie watu wafungue, kwa sababu kufunga katika siku ya Idi ni haram, haifai. Lakini kwa nini mashehe hawakuwaambia watu hivyo? Kuna nukta ambayo watu wanatakiwa waielewe kwamba mashehe wetu hivi sasa wamekuwa wameelemea katika upande wa kutegemea habari za watu wa falak, ulama wa astronomy. Wanategemea habari za watu wa falaki kuingia kwa Ramadhani au kutoka kwa Ramadhani, na hasa kwenye hili jambo la kutoka kwa Ramadhani, kitu ambacho maulama wetu qadiman wa hadithan, ijma ya maulama wetu wa kisalafi wamekubaliana kwamba mwezi wa Ramadhani kuonekana kwake na yani kuingia kwake na kutoka kwake tunategemea kuona arruya almujarrada. Hata kama watu wa falaki watasema mwezi upo au mwezi haupo, sisi tutazingatia kauli yao, washasema jitihada yao wamefanya, lakini mwisho wa siku tutauona mwezi au hatuuoni. Kwa hivyo hii masala ikasababisha baadhi ya mashehe kuwa taarifa wamezipata katika nyakati yani mutaakhira, usiku wamepata, lakini hawakuja kuwatangazia watu kwa sababu maulama wa falaki wa zama hizi wanaotegemewa wamesema kwamba mwezi haukuzaliwa. Kwa hivyo hakuna possibility ya kuonekana mwezi katika siku ya Jumatano. Hii ni hesabu yao wamefanya wao, lakini kwa nguvu za Allah mwezi umeonekana, na si nchi moja, nchi tatu tofauti, Afghanistan, Mali, huko. Kwa hivyo itabakia kwamba mashehe wamesema kwamba hizi nchi bila shaka zimekosea katika kusema mwezi wameuona, bila shaka hawa watu wamekosea. Kwa hiyo naizungumza hii nukta ili watu waelewe Kufunga ule mwanya wa kusema kwamba hawa watu kweli wanafuata Saudia, hawa watu wanafuata Saudia, Saudia haijaandamisha mwezi ndio maana wamekaa kimya. Nchi nyingine zimeandamisha, wanadai kusema kwamba hizi nchi hatuzizingatii. La, si pointi ya kwamba watu wanafuata Saudia, ni pointi hapa kwamba maulama wa falaki wamezingatiwa kwenye hili jambo. Kwa hivyo ikawa kwamba nchi hizi bila shaka zimekosea, wameona kitu chengine kisichokuwa mwezi. Ingawa kauli hii kwetu sisi ni kauli ya kuwekwa pembeni, wala si kauli ya kuzingatiwa, kwa sababu maulama wa falaki hawa hawa maulama waliosema kwamba wazingatiwe maulama wa falaki wakisema mwezi haupo, wamesema pia vile vile ya kwamba maulama wa falaki wakisema mwezi tumeuona, tumeuangalia kwa vifaa vyetu, tumeuona ule pale unazaliwa. Wakisema hivyo maulama wa falaki, kisha sisi jioni tukaangalia umeandama haujaandama, kwa macho yetu hatujauona, wao wamesema mwezi upo umezaliwa. Maulama hawa hawa wanatuambia tusifanyie kazi kauli ya maulama wa falaki kwa sababu mwezi hatujauona kwa macho yetu. Kauli ya maulama wa falaki tunaiacha. Kwa hivyo kama ni Ramadhani kuingia, hatuwezi kuingia kwenye Ramadhani mpaka tuone kwa macho yetu. Hatutegemei kauli yao, hata kama wao wameuona mwezi unazaliwa. Na kama ni kutoka nje ya Ramadhani, pia hatutegemei kauli yao. Wao wamesema mwezi tumeuona kwa vifaa vyetu, ule pale utazaliwa leo, lakini ikifika magharibi sisi tukiuangalia kwa macho yetu hatuuoni. Wanatuambia maulama wetu, na miongoni mwao ni Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, anatuambia kwamba yeye anaona kwamba hapa haiwezi kufanyiwa kazi kauli ya hawa kwa sababu jicho halijaona. Ala, kumbe mpaka jicho lione. Basi vivyo hivyo hatuwezi kufanyia kazi kauli ya maulama wa falaki wakituambia mwezi haupo, mwezi hauzaliwi leo. Wewe unatuambia hivyo kwa jitihada yako, ushafanya jitihada yako, ushamaliza. Sasa tunaangalia wenyewe kwa macho, tutaona au hatuoni? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam na sheria ya Qur'an na Allah subhanahu wa ta'ala wametuabudisha sisi kwenye jambo la Ramadhani kwa kuona mwezi, ru'yatul hilal. Hawakutuabudisha kwa kupokea hesabu za watu na jitihada za watu. Kwa hivyo jicho litatumika katika masala haya, ima tuone kwa jicho la kawaida au kwa kupitia vifaa muhimu, mwezi umeonekana kwa hali ya kawaida. Kwa hivyo kwa msingi huu tunaufahamisha umma kwanza uzuie ndimi zao kwenye masala kwamba hawa mashehe hawajatutangazia, hawa wanafuata Saudia. Si masala ya kufuata Saudia, ni kwamba tumepishana sasa hivi kwenye masala ya kwamba tunazingatia watu wa falaki au hatuwazingatii. Wenzetu wamezingatia kwamba watu wa falaki wamesema hakuna mwezi, kwa hiyo atakayesema kaona mwezi bila shaka kakosea. Hapo ndipo tulipotofautiana. Wamezingatia hilo, sisi hatuzingatii hilo kwenye kuingia Ramadhani wala kwenye kutoka Ramadhani. Tutamsikiliza na jitihada zake alivyofanya na utaalamu wake aliyompa Allah. Ikimalizika hapo, tunaangalia mwezi magharibi. Kama tumeuona, yeye kasema mwezi haupo, tunafunga na tunafungua. Kama hatujauona, hata kama wao wamesema mwezi upo, sisi kama hatujauona hatufungi wala hatufungui. Hivi ndivyo ambavyo tunakwenda sisi. Kwa muktadha huu, watu wote ambao hivi sasa mimi nazungumza ni saa 8:51 kwa saa za hapa Nairobi, saa 8:51 mchana. Kwa hivyo kwa watu ambao wana msimamo wa kufunga na kufungua mwezi popote unapoonekana, tunawaambia mwezi umeonekana Afghanistan, mwezi umeonekana katika nchi ya Niger, mwezi umeonekana katika nchi ya Mali, na watu wameswali na watu wameswali Eid, yani wamesherehekea Eid. Sisi tumezipata taarifa, wengine wamezipata mapema usiku na sisi wengine tumezipata asubuhi baada ya kuamka. Lakini pia kwa sababu dunia yetu ni dunia ya teknolojia, ni dunia ya AI, inaweza kutengeneza video na kuunda matukio, imebidi lazima tutulie kwanza, tusizitoe taarifa hizi mapema mpaka tuyakinishe hili jambo, kwa sababu unaweza ukasema watu wafungue na kumbe ikuwa video ni AI au waraka umetengenezwa, mihuri imetengenezwa ya majma na ni ofisi za nchi hizo, ikawa ni jambo la hatari. Lakini baada ya kutulizana na kuzifuatilia hizi habari, inaonekana kweli mwezi umeonekana. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wameamka na funga leo, kama sisi tumeamka na funga, tunatakiwa tufungue baada ya kuzipata taarifa hizi, kwa sababu kufunga katika mchana wa Eid hiyo ni haram, kufunga katika mchana wa Eid. Na wale ambao wanaona kwamba sisi kweli tunakubali mwezi unaonekana popote duniani, lakini kwa sababu ya watu wa falaki ndio maana hatujafungua, tunawaheshimu, lakini tunawaambia huu mjadala unahitaji kuwekwa mezani kivitabu.
Sasa hivi si pahala pake, nahitaji tu kutoa hii taarifa fupi, lakini baadaye insha Allah taala tukirudi katika maofisi yetu, huu mjadala unatakiwa kuwekwa mizani kwa vitabu. Kwa nini watu wa falaki wazingatiwe kwenye zama hizi na kwa nini wasizingatiwe kwenye zama hizi? Hayo baadaye tutakuja kujadiliana na mashehe kwa nidhamu nzuri na adabu nzuri, mpaka tutakinaishana, tutawazingatia au hatuwazingatii watu wa falaki. Hiyo ni kesi nyingine. Kwa hiyo kwa ufupi, kwa vile masala ni kwamba watu wamechelewa kupata taarifa, watakaopata taarifa hii kutokea hapa sasa wafungue, na wale ambao hawajafungua hakuna neno, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatawapatiliza kwa sababu taarifa wamechelewa kuipata. Na sisi pia ambao tumeipata kuchelewa, tumewahi kufungua, hakuna neno kuswali Idi kesho. Hakuna neno kuswali Idi kesho. Haya mambo yalitokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipata taarifa kuchelewa, akawaamrisha watu wafungue na Idi ikaswaliwa katika siku ya pili. Hilo jambo halina tatizo. Mimi nilichotaka kukieleza hapa ni kwamba watu wasitumie mwanya huu kutuhumu mashekhe kwamba wanafuata Saudia. Hii pointi si pointi ya sawasawa. Mashekhe hawafuati Saudia. Tumezungumza nao mashekhe mbalimbali. Pointi yao iko kwamba habari hizi zimekuja baada ya watu wa falaki kusema mwezi haujazaliwa. Ndio pointi iko hapo, si kwamba madhali Saudia hawajasema basi hatuwezi kufuata pahala popote. Si kesi si Saudia, ni kesi ya kwamba kama hivyo tulivyoeleza. Kwa hivyo insha Allah natumai tutakuwa tumetekeleza amana ya dini kwa mazungumzo haya, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie mazungumzo haya tuwe tumeyatoa kwa ajili ya kutafuta radhi zake, na ajalie Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe katika sawab, katika barabara ya sawasawa ya kupatia katika kuliendea jambo hili. Na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutuneemesha, azidi kutukubalia ibada zetu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunamuomba vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie mashekhe wote ambao zimewafikia habari hizi kwa amana, wawaambie maamuma wao habari za mwezi zimeonekana, ingawa sisi hatujazikubali kwa sababu ya astronomy na hivi na hivi. Angalau tu waseme mashekhe ya kwamba mwezi umeonekana nchi fulani na nchi fulani na nchi fulani, lakini sisi tunaona mwezi huo wameuona kimakosa kwa sababu maulama wa falaki wamesema mwezi hauwezi kuonekana. Angalau tu mashekhe wawaambie hivyo watu, kwa sababu wakiwaambia hivyo wataonyesha ule uaminifu wao juu ya jambo hili kuliko kunyamaza kimya. Wakinyamaza kimya ndio inapatikana nafasi ya kuambia watu hawa watu wanafuata Saudia, kwa sababu Saudia hawajasema kwamba mwezi umeonekana na wao wamekaa kimya. Saudia ikisema na wao wanasema, ili kuondosha mafsadi haya. Haya ni mafsadi makubwa katika hii misimamo, unafuata Saudia hufuata Saudia. Ili kuondosha mafsadi hii, basi angalau mashehe waseme, wasikae kimya. Jamani, mwezi umeonekana hapa na hapa na hapa, lakini sisi hatuuridhii mwezi huo kwa sababu watu wamesema, watu wataalamu wamesema mwezi hauzaliwi. Hivyo tu wakiwaambia watu, watu watapata kuelewa. Tena hapo watu watachukua maamuzi yao. Na nasema kwamba insha Allah hili jambo baadaye tutalitolea maelezo vizuri kwenye vitabu, wanavyuoni wa falaki kuzingatiwa kwao na kuto kuzingatiwa kwao kwenye jambo hili la kuingia na kutoka katika mchana wa Ramadhani. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie sisi ibada zetu pamoja na nini. Taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal wa jazakumullahu khairan walhamdulillahi rabbil alamin.